Ni kwamba mzigo mkubwa sasa hivi anatupiwa kocha ili kujisafisha wao, wanajisafisha wao, lakini kocha mbovu ila kakosa huduma nao vile vile. Mmemchukulia wachezaji wabovu, kocha mwenyewe mbovu, Yanga atafanya nini? Eh? Kocha mbovu, nyinyi wenyewe viongozi mmekwenda kusajili wachezaji wabovu. Sioni hata sajili moja ilikuwa mzuri katika dirisha kubwa na dogo mpaka sasa hivi. Sioni. Yaani Yanga wamepotea. Na niliwaeleza mapema mimi nikawaambia huyo Khalid Aucho mnayemuacha basi kaeni naye chini kwa kile anachokihitaji. Kama ni fedha najua Yanga wanayo. Mbaki zaidi ndo kabeba mfumo wa Yanga Afrika kwa kipindi hiki. Huyo Aziz Ki ndio mchezeshaji wa Fuadi mzima. Mshaelewa bwana? Kwa hiyo huyu naye vile vile kuuzwa kwake kulikuwa kimakosa kwa sababu Yanga walikuwa bado wana mapengo, bado hawajaziba mapengo. Bado sijaona namba 9 aliyokuwa bora kama mtoto Musonda wa Zambia. Mshaelewa bwana? Lakini naye vile katolewa. Wachezaji hao watatu mapengo yao mpaka sasa hivi wanawatesa Yanga. Wanashindwa kununua wachezaji ambao wenye kiwango cha kumzidi Aziz Ki, kumzidi Khalid Aucho, kumzidi Musonda. Wanachukua wachezaji ambao wako chini ya uwezo. Sasa hata kama kocha huyu ndio tunasema kwamba yuko chini ya uwezo, lakini anaweza kawa kuna kocha anaweza kaletwa mzuri tu, lakini wachezaji wako chini ya uwezo. Unajua kipindi
Hata akija kocha mwingine inaweza ikawa shida ipo pale pale.
inaweza kawa shida iko pale pale. Unajua sisi kipindi kile ambacho cha Nabi Nabi karibuni mara mbili mara tatu.